Bi Judith Anyango mwenye umri wa miaka 40, mkazi wa kijiji cha Misaro kilichopo katika kaunti ya Siaya katika taifa la Kenya, analazimika kwa sasa kutibu majeraha yake yaliyosababishwa kwa kushambuliwa na mapanga na mumewe, akimtuhumu kuwa amemnyima tendo la ndoa. Akiwa katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Busia, bibi huyu Anyango anasema kwamba majeraha ambayo ameyapata yamesababishwa na mumewe ambaye amefahamika kwa jina la Jackton Opondo, na hiyo ilikuwa ni mara baada ya bibi huyu kumnyima tendo mumewe huyo. Bibi huyu anasema kuwa mumewe amekuwa na tabia za kuwa katika uhusiano wa kimapenzi na wanawake mbalimbali, jambo ambalo limemfanya ambukizwe maambukizi ya virusi vya ukimwi, kitu ambacho bibi huyu hakutaka kuambukizwa na mumewe, na ndio ilikuwa ni sababu ya kumnyima tendo. Mbali na hivyo, anasema kwamba kuna wakati amemkuta akiwa na mipira ya kinga, yani kondom, katika suruali zake. Siku ya mkasa, anasema kwamba mwanaume huyu alikuja nyumbani na kumtaka mwanamke huyo afanye naye tendo, kitu ambacho alikikataa, na ndipo ambapo mwanaume huyo alipochukua panga na kisha kumshambulia katika maeneo mbalimbali ya mwili wake. Rosie Kwena, mhudumu wa afya katika hospitali hiyo ya Busia ya rufaa, ambaye anamhudumia bibi huyu, amesema kwa sasa wanaendelea na jitihada za kuweza kumtibu kabisa mama huyu, huku akiendelea na vipimo zaidi ili kubaini kama amepata madhara zaidi ndani ya mwili wake. Festo Onyango Adhiambo, ambaye anadaiwa kuwa ni ndugu wa mwanaume huyo aliyemkata mapanga mkewe Jackton Opondo, amesema kwamba amehuzunishwa na kitendo cha ndugu yake huyo kumshambulia mkewe, kisa kikiwa ni hicho tu cha kunyimwa tendo, na kwamba mpaka hivi sasa wapo katika mkakati wa kuandaa kikao cha familia ili kuzungumza kile ambacho kimetokea pamoja na kufanya maamuzi zaidi. Picha mbalimbali zinasambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii zikimwonyesha bibi huyu akiwa amejeruhiwa katika maeneo ya uso, katika maeneo ya miguu na maeneo mengine katika mwili wake, na anaonekana akiwa ameshonwa, huku kichwa kikiwa ni moja ya sehemu ambazo zimeshambuliwa sana kwa mapanga hayo. Mimi ni Harith Jaha.